Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sana sana, lakini lina maana kubwa. Kwanza Tanzania ni miongoni mwa nchi kubwa barani Afrika zinazo zalisha ngozi kwa wingi sana, bidhaa za ngozi na ngozi kwa ujumla, na kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi tatu Afrika yenye mifugo mingi ikiwemo ng'ombe, mbuzi, kondoo na mifugo mingine. Na kwa hiyo ni nchi miongoni mwa nchi kubwa Afrika zinazozalisha ngozi kwa wingi sana. Tanzania ni miongoni mwa nchi pia ambazo zinatumia bidhaa kwa wingi sana za ngozi. Kwa mfano, rekodi inaonyesha Tanzania jumla ya viatu milioni 53 kwa pea, 53 mpaka 54 zinaingia na kutumika kila mwaka. Na kwa hiyo matumizi hayo ni makubwa sana, wakati uwezo wa kwetu wa ndani wa kuzalisha viatu ni jozi 1,200,000, sawa na kama 2% hivi ya mahitaji. Sasa ukiangalia, ukikompea kwa kuanza kwenye uzalishaji wa ngozi nyingi kutokana na uwepo mkubwa wa mifugo, ikiwa ni miongoni mwa nchi tatu kubwa zenye mifugo mingi barani Afrika, unaona kuwepo kwa tofauti kubwa kutokana na kuwepo kwa bidhaa, lakini bidhaa hizo kutumika kwenye uzalishaji kwa kiwango chenye tija. Tunazalisha ngozi nyingi sana Tanzania, lakini ngozi nyingi sana husafirishwa nje kama raw material, kama malighafi za kuzalishia bidhaa nyingine, na hivyo kutengeneza gap la mahitaji kutoka kwenye uzalishaji wa ngozi kwenda kwenye uzalishaji wa bidhaa za ngozi, ambao hutulazimu kuwa na importation ya jozi nyingi sana za viatu na bidhaa nyingine za pochi, mikanda, wallet na vitu kama hivyo. Sasa katika kuhakikisha tunaendana na kauli mbiu ya serikali yetu ya awamu ya 5 ya uanzishwaji na ujenzi wa viwanda, manispaa au wilaya yetu ya Kinondoni, mwaka huu tumeamua kujikita kwenye kuhamasisha wajasiriamali wa bidhaa za ngozi. Kwanza kwa kuanza na mafunzo ya namna ya kuzalisha bidhaa bora, lakini mbili, tumeenda mbele sasa, tumewatengenezea maonyesho au tumewaandalia maonyesho ya bidhaa za ngozi ambazo zitaambatana na uuzaji wa bidhaa hizo. Wote tunajua huu msimu wa mwisho wa mwaka ndio msimu ambao familia na wazazi huandaa vifaa kwa ajili ya watoto wanaoenda shule kuanzia Januari. Kwa hiyo kunakuwa na mahitaji makubwa ya viatu vya ngozi na hasa vyeusi na bidhaa nyingine kama mikoba na vitu kama hivyo, au mabegi ya kubebea madaftari. Na kwa hiyo tunaamini uamuzi wetu wa kuandaa maonesho haya utasaidia sana wananchi wale ambao watakuwa na mahitaji ya vifaa mbalimbali zikiwemo hivyo viatu kwa ajili ya wanafunzi na bidhaa nyingine kama hizo, kupata fursa ya kupata bidhaa hizo hapa hapa nchini na bidhaa bora, kwa sababu ni bidhaa za ngozi halisi, sio zile za ngozi gushi. Manake pia tuna changamoto kubwa sana ya ngozi gushi kutumika kutengenezea viatu na kuingia nchini na hivyo kuwasababishia hasara wale wanaovitumia, kwani havidumu na matokeo yake kumfanya mtu kwa mwaka mmoja kununua viatu mara 4, 5 mpaka 6 ili mtoto aweze kuvitumia kwa ajili ya kujipatia elimu. Bidhaa hizi zitaanza, maonyesho ya bidhaa hii yataanza tarehe 12 kwenye viwanja vya Tanganyika Packers na yatahusisha wajasiriamali wote wa bidhaa za ngozi ambao hivi karibuni walipewa mafunzo na wataalamu wetu wa manispaa ya Kinondoni, lakini pia tunawakaribisha pia wajasiriamali wa bidhaa za ngozi kutoka kwenye manispaa na halmashauri nyingine ambao wataona au wataguswa na hilo na kuona umuhimu wa wao kushiriki.
Kwani watajitangaza na kupitia maonesho hayo pia watafanya biashara, kwa sababu kiukweli ni kwamba na kiuhalisia mahitaji ya viatu vya ngozi ni makubwa sana hapa nchini kwa sasa. Labda niseme tu kwa maana ya jumla, unajua ukisema tu bidhaa za ngozi na nini watu wengi hawawezi kujua. Manispaa ya Kinondoni kwa takwimu za kisensa kupitia sensa ya mwaka 2012 tuna wakazi milioni 1 sasa hivi kama na 300,000 na kidogo. Hawa ni wananchi wengi sana, na mwaka huu kama mnavyojua tumetoa pia idadi kubwa sana ya wanafunzi wanaoenda kidato cha kwanza mwaka kesho, hasa ukizingatia kwa matokeo ya darasa la saba, wilaya ya Kinondoni ilikuwa ni wilaya ya tatu kwa performance nchini ikiongozwa na jiji la Arusha na kufuatiwa na manispaa yetu. Kutokana na wingi huu wa wakazi na mahitaji kwa ujumla, tumeona tutengeneze kitu ambacho kitatengeneza senta moja huko mbeleni ya uzalishaji, lakini baadaye ya uuzaji wa bidhaa hizi za ngozi. Ndio maana tumetengeneza kwanza maonesho ya kwanza ili tuangalie mahitaji, ushiriki, alafu tutafute senta ya kudumu ambayo itakuwa ikitumika kwa ajili ya maonesho ya mara kwa mara ya bidhaa za namna hii za ngozi. Kama mnavyojua pale Mwenge tuna eneo ambalo linahusika na vinyago. Ukitaka vinyago kwa wilaya yetu ya Kinondoni unaenda Mwenge, ukifika pale panajulikana kama Mwenge Vinyago. Sasa tunataka kuwa na sehemu ambayo itajulikana kama kituo cha bidhaa za ngozi. Kwa hiyo tumeanza kama sehemu ya kufanyia matazamio ya performance ya mahitaji ili angalau baadaye twende kwenye hatua nyingine. Lakini nilitaka kusema tu sasa hivi kama nchi tuna viwanda 9 tu vya ngozi au vya kuchakata bidhaa ya ngozi. Na kwa mwaka tunachakata vipande zaidi ya milioni 3 kama na 800,000 hivi vya ngozi za ng'ombe na vipande milioni 12 vya ngozi ya mbuzi. Ukiangalia kiwango kikubwa hiki cha uchakataji wa ngozi hii kinaishia kwenye ngozi ghafi. Hatuendi kwenye uchakataji unaoenda kuprocess na kutoa product moja kwa moja. Sasa ili tuende huko ni lazima sisi tutengeneze msingi. Kwa hiyo tulichofanya kwa sasa, tunaanza kwanza, tumeanza kuwatambua na sasa kufanya maonyesho, lakini kwa sababu sisi tuna fedha ambazo tunazitumia kwa vijana na wanawake, tunataka twende mbali zaidi, kwa maana ya wilaya yetu ya Kinondoni huko mbele kuwa na senta ya uzalishaji wa bidhaa za ngozi kupitia fedha ambazo tunazo kama 10% ya vijana, wakina mama pamoja na watu wenye ulemavu. Tutawezaje kufika huko? Tumeanza kuwatambua vijana na wakina mama ambao wanashiriki kwenye eneo hili. Tunawaandalia mazingira sasa ya mbele kuwa na uwezo wa uzalishaji wa kisasa zaidi na uzalishaji mkubwa zaidi, kwa sababu sasa hivi wanazalisha kwa kiwango kidogo kutokana na kutokuwa na equipment za kutosha, lakini na mazingira wezeshi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kwanza kupitia maonesho haya tutapima uwezo, lakini pia huko mbele tunalenga kuwaandalia mazingira ya kuwawezesha kimtaji ili wawe na uzalishaji mkubwa zaidi na kufanikisha lengo la nchi yetu la kuwa na viwanda vya kutosha kuzalisha bidhaa badala ya kutengeneza raw material kwa ajili ya viwanda vya nje. Asante.
Natarajia kujenga wapi baada sasa ya
Actually, tunachokifanya sasa tunatafuta eneo. Tulikuwa tunataka kufanya sehemu moja inaitwa Malolo kule Mabwepande, ambako tayari tuna shamba letu ambalo ni shamba darasa kwa ajili ya masuala ya kilimo. Sasa pale tulitaka pia tupaweke eneo lingine, kwa sababu tayari tunajenga, tuna eneo ambalo hapo hapo pembeni limetengwa kwa ajili ya kujenga machinjio ya kisasa, na pembeni yake tumekubaliana kutenga eneo sasa kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa za ngozi. Kwa hiyo nafikiri ikikamilika yote kwa pamoja tutawapitisha muone kuanzia kwenye machinjio, sehemu ya kuprocess ngozi na baadaye sehemu ya kuprocess bidhaa za ngozi.
Ikiwemo viatu, mikanda, pochi na vitu kama hivyo.
Hii inatokana na yale maonyesho yaliyopita hivi karibuni hapa au?
Actually wazo limeanza Sabasaba, wakati wa Sabasaba, kwamba wakati wa nane nane, I mean. Wakati wa nane nane tulikuwa na bidhaa ambazo zilionekana kuwa na wapenzi wengi wakati wa maonyesho Morogoro. Baada ya maonyesho kuisha, tukaona si busara kuendelea kuwaacha wazalishaji hao wakiwa wamekaa na kuuza kidogo kidogo. Ni afadhali tuwatengenezee forum ya pamoja ili tuwapanulie wigo wa uzalishaji na wigo wa uuzaji pia wa kuwafikia wateja.
Na labda kwa wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania watarajie nini sasa kutokana na mchakato huu ambao unafanyika?
Wakazi wa Kinondoni.
Yes.
Kwa wakazi wa Kinondoni nawakaribisha kwa wingi kwenye maonesho haya. Yataanza tarehe 12 na yatakamilika au koma tarehe 15 mwezi wa 12 katika viwanja vya Tanganyika Packers pale Kawe. Kwa hiyo niwaalike kujitokeza kwa wingi. Wengi watapata hapo bidhaa za viatu kwa ajili ya watoto wa shule, viatu kwa ajili ya watu wazima, sandals pamoja na viatu na bidhaa nyingine zikiwemo pochi, mikanda pamoja na mikoba ya shule kwa wanafunzi.
Mimi na swali. Eneo la Tanganyika Packers kihistoria ilikuwa pia linafanya shughuli mbalimbali ikiwemo ya kuchinja na kuandaa ngozi kwa matumizi mengine. Je, labda kwa hatua hii ambayo unajaribu kutumia lile eneo katika shughuli mbalimbali, labda ndo mwanzo wa kuanza kulifufua eneo katika matumizi ya awali?
Sasa hivi eneo liko chini ya National Housing na kwa matumizi yake yalishabadilishwa, ukizingatia kwamba liko katikati ya mji, sasa hivi liko katikati ya makazi ya watu. Kwa hiyo uwezo wa kuwa unaingiza pale mifugo na vitu kama hivyo tayari imekuwa shida. Ndio maana tunapanga kutenga eneo lingine mbadala kwenye kata ya Mabwepande, pembeni ya eneo ambalo tunajenga kiwanda cha machinjio au tunajenga machinjio ya kisasa ya nyama.
Mkusa labda ni wajasiriamali wangapi wanataraji kushiriki? Unategemea wangapi katika maonyesho haya? Wajasiriamali wangapi?
Ni wengi, watashiriki wengi.
Hamna takwimu kama ni 2000 au elfu ngapi ambao mnategemea?
Wazalishaji si wengi kwa maana ya wazalishaji si wengi kiasi hicho, lakini tunategemea wananchi wengi kuja kushiriki kununua bidhaa na kutembelea bidhaa, mabanda ambayo watakuwa wanaonyesha bidhaa. Kwa hiyo wazalishaji hawawezi kuwa wengi to that much kwamba ni 2000 3000, lakini tunategemea watakuwa zaidi ya 100.
Shukrani, imeeleweka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.